Namshukuru Mungu kwanza tumemaliza mechi salama. Na ligi ni ngumu. Ihefu wamekuja kipindi cha kwanza mechi ilikuwa ni ngumu sana, lakini Mwenyezi Mungu atusaidia kipindi cha pili tumerudi na nguvu, tumeweza kupata matokeo ya pointi 3. Hilo ndio la msingi.
Wachezaji mlipokuwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kule mko bado hamjapata goli, mlikuwa mnazungumza nini kabla ya kuingia kipindi cha pili?
Mwalimu alivyokuja vyumbani, mwalimu alituambia kwamba Ihefu kipindi cha kwanza wamekuja na nguvu, kwa hiyo sisi tutulie, kipindi cha pili tujipange, kwa sababu kipindi cha pili wametoka safari ndefu sana, wametoka kucheza na Yanga Mbeya, kwa hiyo watakuwa na ule uchovu. Kwa hiyo kipindi cha pili tujitume. But tumerudi kipindi cha pili tumejituma, ndio tumepata hizo goli mbili na tumepata pointi 3. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa mnarejea kwenye uwanja wenu wa nyumbani mara baada ya michezo mingi mzuri sana hapa. Wana Mwanza na nini?
Wana Mwanza sisi tunapenda kuwashukuru, tunawashukuru sana kwa sababu kipindi chote ambacho tumecheza mechi zetu hapa Mwanza wamekuwa pamoja na sisi wakituunga mkono, wakija kwa wingi sana uwanjani wanakupa support. Tunawashukuru, hatuna budi la kujibu, lakini tunawaachia Mwenyezi Mungu ndio atawalipa. Sisi tunawashukuru sana.
Ratiba yenu inaonyesha kwamba mechi inayofuata pengine ni mechi gani?
Mechi inayofuata tunacheza na Azam katika uwanja wetu wa nyumbani.
Kama nini mashabiki?
Tunaomba mashabiki wetu wa mkoa wa Kagera sasa timu inarudi nyumbani wajitokeze kwa wingi ili waje kusupport timu yao. Hii ni timu ya kwao, waje kwa wingi uwanjani. Tunapocheza na Azam tuhakikishe tunaweza kusonga mbele katika ligi hii. Hiyo ndio la msingi.
Sasa asante na hongereni sana.
Nashukuru sana.